Best shows ever.
Hello guys, what's up my people? Ni ajeni. Sema tena siku nyingine ya furaha kabisa, maana mkiniangalia hivi bana, na glow. Niko fit by the way. So guys, kama kawa kama dawa naambianga mkiona tu YouTube imwambia nimeupdate kitu hapa hivi, jua ni umbea umeingia hot kabisa. Na ni maana niliwaitisha zile vitu ambazo niliwaitisha bra, bikini, dera na lip balm na nini? Inaitwangaje? Msinibaye kamisi hapana. Hapana, hii ingine mtajijazia. So guys, iko hivi. Kama kawa kama dawa nakwambia ukifika hapa hivi make sure umefanya nini, make sure umetuma kale ka emoji na umetumia ile comment safi kabisa. Mimi nakwambia aje, mimi ndio boyfriend wako, achana ule wako wa ushago ama wapi ule. Mimi ndio boyfriend wako hapa hivi nakuletea vitu hot hot kabisa. So kaa chini, kaa kidata, inakuwa kidata ama kidete. Make sure umekaa hapo na kubusi yako, chai yako ya strong tea na njugu. So before tufike kwa update ya leo ambayo pia imenivunja roho na pia ni hot kabisa, ama nisijui niweke aje. Like make sure mfanya nini? Make sure umesubscribe hapo hivyo na umeturn on, usisahau ku turn on notification bell bana. Subscribe na usisahau ku turn on notification bell so that nikipost umbea wa mapema kabisa before Levina post ukuwa umeshapata update ya maybe ka hint ka kiasi tu before upate ile full. So kuko hivi guys. Leo hii Obinna alifanya nini? Obinna alifanya kuitisha meetup. Mimi, yeye na Levin. Akasema kuwa kuna kitu ambacho amekipata ama amekisikia ama ameshakigundua mapema na anataka tufanye nini? Anataka atuwekee kwa meza. Na kama kawa kama dawa, kama wana family mnajua tunafanyangaje, hakuna kitu ambacho tutakuja tuongelee nyuma ya tent tukose kuwaletea kwa meza. So Obinna amefika, nimeenda pale hivyo tukameet na Levin. Levin kama kawa venye anawambianga hakuna kitu yote juu yeye aliamua kutupigania, hakuna kitu yote ambacho atakihide, kila kitu ambacho kitatokea atakiweka wapi? Atakiweka mezani. So jambo liko hivi, mimi nashangaa na huyu hiki kidudu mtu ambacho kinaitwa Sally. Nashindwa kabisa Sally ni nini anataka kwa maisha ya watu. Sally anaenda huku, Sally anapiga hii kona, Sally anapita, anasema hii vita hataki kuachana nazo. Yeye anashindwa like huyu ni mwanamke wa aina gani? So kitu ambacho kimenivunja ama kitu ambacho kimefanya nikasimama hapa kuongea kwa hii video ama umbea wa leo ama update ya leo iko hivi. Nimeambiwa ama nimesikia hivi ambapo bado sijashuhudia kuwa Sally ni kubrainwash mtu ama ni kufanya nini? Amebrainwash Liam. Liam yule ambaye alinichukulianga Michelle zile enzi, lakini tulisolve hizo issue, tulimaliza. So saizi Sally ameachana na mganga wake, amemchukua Liam, amefanya Liam kukuwa mpenzi wake. So mimi sijui hata niweke aje ama sijui niseme nini, but kulingana venye Obinna amesema, mimi I trust Obinna kabisa, na Levin amesema kuwa pale the girl Sally Pembe girl amerequest kumuona. So mimi sijaenda. So hoping like Levin amemeet na Sally na maybe wamefanya maybe interview, siwezi elewa. So atawaletea pale update yote full, na pia mimi nitakuwa pale kusikiza juu pia mimi natamani kuona hiyo kitu by the way. So mimi nasema tu like hivyo ndio kuko. Sally amembrainwash Liam na anasema kuwa saizi Liam ndio mpenzi wake wa rohoni. Yaani kimechemka, Sally hataki ku give up. So guys, kupata tu hii ni full kabisa, maana kama nimepata tu ka hint kiasi, mnajua penye tunapatana pale kwa Levin TV. So nikimalizia siku zote mimi usemaje? Wenye mnanipenda muendelee kunipenda hivyo, wenye mnanichukia muendelee kunichukia hivyo, na wenye mnanisupport pia mimi nawapenda kabisa, na siku zote mimi naombea na nawapenda zaidi. Na nikimalizia, usitoke hapa kama hujasubscribe, na kama kawa kama dawa, nikimalizia siku zote mimi usemaje? Mimi husema peace always.